Unasema sasa hivi unalipwa pesa nyingi zaidi. Ni kweli? Maanake tumesikia chini chini tu.
Nalipwa hela nyingi. Yaani mimi kufanya kazi manispaa tayari nishapewa mzigo. Hamna, mishahara ni ya kawaida, mishahara ya wasemaji inafanana. Kwenye hizi taasisi za mpira mishahara inafanana. Kwa hiyo siwezi kuweka wazi mshahara ambao naupokea.
Kama tukiweka kwenye tano bora, wewe unasimama kwenye namba ngapi?
Nipo kwenye tano bora.
Yaani ukiweka kwenye tano bora sasa
Nipo kama vile msimamo ulivyokaa vile vile vile. Pale wakosti unaweza kumchomoa afu ukamuingiza yule wa nani yule wa kule wa Masanza ya Masanza.
Wa Singida Masanza.
Masanza anapokea mzigo.
Anapokea mzigo. Bwana Chukuchuku, jana tunaona mshambuliaji wa KMC Kino Boys Waziri Junior Shentembo akiendeleza moto wake katika timu ya taifa dhidi ya Zambia Chipolopolo kule, ameweza kufunga goli ambalo limetupa ushindi. Kwanza unazungumziaje performance yake, lakini pia tunasikia tetesi huenda Singida Black Stars akaelekea kule kwa sababu wanamuhitaji.
Kwanza nitumie fursa hii kuipongeza timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars kuweza kupata matokeo jana away. Sikumbuki mara mwisho lini tulipata matokeo away. Jana tumecheza away na tumeweza kupata matokeo. Lakini kitu kikubwa zaidi ni mchezaji ambaye nimekaa naye kwa takriban miezi 8 kwenye timu kuweza kufunga bao, Waziri Junior. Kitu ambacho watu hawakifahamu, Waziri Junior ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye swala la discipline ni wachezaji ambao wana discipline ya hali ya juu. Ni mchezaji ambaye akiwa kwenye camp ya timu anajitunza, kuhakikisha anajiweka vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ile discipline yake nje ya uwanja imemfanya aendelee kufanya vizuri. Amefunga mabao 12 kwenye ligi na jana amefunga bao jingine. Sisi kama club tunafurahia kuwa na mchezaji ambaye anakwenda kwenye timu ya taifa anaweza kuisaidia taifa kupata pointi 3 tena away. Yeah.
Tetesi kuhusiana na kuelekea katika klabu ya Singida Black Stars
Ziko tetesi na mimi nazisikia naziona kwenye mitandao watu wanaandika kwamba Waziri anakwenda Singida. Lakini kwenye football nadhani unajua kuuza na kununua ni kitu ambacho huwezi kukiepuka. Kwa hiyo
haziwatishi, manake kuona top scorer wa klabu watu wanaanza kummendea mendea.
kitu ambacho kifahamu, Waziri Junior ni free agent player. Mkataba wake umeisha. Kwa hiyo yeye ana nguvu ya kufanya mazungumzo na timu yoyote ikiwepo na sisi KMC. Lakini nilifanya mazungumzo na management yake pia. Ametupa kipaumbele KMC. Kwa hiyo tunasubiria tuone kama sisi ofa yetu itakuwa imempendeza, basi tutafanya naye kazi kwa msimu ujao tena. Lakini hizo tetesi za kwenda Singida mimi pia nazisikia.
Tumeona bwana KMC kwa maana uwanja wenu kwa asilimia kubwa au katika asilimia 100, asilimia labda 75 uwanja huu ukiwa tayari. Mwenyewe 99 mwenyewe.
99. Maana uwanja ni pitch, sehemu ya kuchezea. Pitch tayari imeshatandikwa carpet uwanja mzima. Sasa hivi kuna setup ya kuweka magoli. Baada ya hapo nadhani uwanja utakuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Na unachukua kama watu wangapi?
Almost watu 8,000. Kwa hiyo ni uwanja ambao kwa capacity ni kama vile Azam Complex, lakini pitch size pia ni pitch size ambayo inaridhisha kufanya mchezo wa mpira wa miguu.
Sasa unaizungumza vipi KMC? Maanake ni timu ambayo itakuwa kubwa, ipo mjini, timu ambayo itakuwa imekamilika kwa maana miundombinu na basi zuri na kila kitu, na hata katika mishahara hatujawahi kusikia kwamba mna miyeyusho yoyote. Unazungumza vipi kuhusiana na timu ya KMC?
Watu kwanza wanatakiwa wafahamu kwamba KMC ni moja ya timu ambayo this season tumeanza project ambayo tunaamini ni project ambayo itakwenda kuifanya KMC kuwa timu shindani kwa miaka na mitano mbele. Kwa hiyo tumeanza this season, tumemaliza nafasi ya 5. Tukiwa ndani ya project tumeweza kumaliza nafasi 5 za juu. Tunaendelea na project yetu, Mungu akipenda inshallah msimu ujao tutaanzia pale ambapo tumeishia, na tunaamini kile ambacho tulikosa msimu huu cha kumaliza top 4 tunakwenda kukipata kwenye msimu ujao. Kwa management ya juu ya club, technical bench la club KMC kuja kuwa moja ya klabu ambazo zitakuwa na ushindani mkubwa ndani ya ligi ya Tanzania bara na East Africa kwa ujumla.
KMC katika msimu huu imekuwa ina kiwango bora sana, hasa katika duru ya kwanza imeweza kufanya vizuri sana. Miongoni mwa chachu ya mafanikio ni mwalimu wenu Moulin. Mpaka sasa mna uhakika wa kumbakisha? Kwa sababu tunaweza kuona kuna tetesi ambazo zinasemekana mwalimu huyo akaondoka ndani ya KMC.
KMC ni timu kubwa, timu ambayo iko chini ya manispaa. Tuna imani leo nakuhakikishia tuna imani asilimia 99.9 kocha wetu atabakia kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo usiwe na shaka.
Alidi, komenti yako kuhusiana na Ali Salim kwenye moja ya posti zako kwamba anastahili kuwa sehemu kama KMC. Mnaweza mkawa mko serious na hii biashara ya kumhakikishia kijana namba ya kucheza?
Ally Salim ni golikipa mzuri na KMC ni timu ambayo inafanya vizuri. KMC ni timu ambayo inavutia vijana wengi kucheza. Angalia aina ya wachezaji ambao tuko nao kwenye timu, inawafanya watu wengine ambao wako nje ya KMC wanatufaa, tutatuma ofa kwenye timu ambayo wanachezea. Kama watatu bless basi hatutakuwa na kipingamizi kumsajili kwa sababu ni kipa mzuri, ni kipa ambaye yuko kwenye age ya kukua, tuna imani. Kama sio msimu huu, msimu ujao, basi kuna msimu ujao, msimu unaokuja huko anaweza akawa sehemu ya kikosi chetu kwa sababu ni golikipa mzuri sana.
Mpaka sasa mmefanya signing za wachezaji wangapi? Kwa sababu tunaambiwa huenda mpaka sasa hivi mmevutiwa na kijana Dennis Nkane kujiunga na nyinyi wana Kino Boys.
Mpaka sasa hivi siwezi kuweka wazi tumesajili wachezaji wangapi, lakini tuna imani kabla dirisha kubwa kufungwa tutakuwa tuna wachezaji wasiopungua watano ambao watakuwa wameingia kwenye timu yetu.
Dennis Nkane kujiunga na nyinyi.
Bado jina lake halipo kwenye meza yetu. First 11 ya wapi? Msimu uliopita ya KMC au? Golikipa wangu ni Ley Matampi wa Coastal Union. Namba 2 ni Abdalla Saidi Lanso
KMC.
KMC. Namba ameingia dirisha dogo. Namba 3 for me Laim Shomari KMC. Namba 4 Ibrahim Bacca. Namba 5 Juma Shemvuni KMC. Namba 6 Pasco Musa KMC. Namba 7 Ibrahim Mao KMC. Namba 8 ya Zaidi amekuwa na msimu mzuri sana, namuingiza hapo kwenye namba 8. Namba 9 nakwenda na Waziri Junior pia. Namba 9, namba 10 Aziz Ki, namba 11 Pacome Zouzoua.
Fei hayupo hapo kwenye kikosi.
Kikosi changu?
Ndio, si ndio chako?
Sasa changu unanipangiaje tena shehe?
Tukupangie, yani tuna kioji.
Fei amefanya vizuri lakini kutokana na ufinyu wa namba kwenye kikosi changu amekosa nafasi.
Ubeki namba 2 manake tunaona yao ana assist nyingi, assist 6.
Nimekwambia Abdalla Saidi Lanso kwangu ndio fullback wangu bora wa msimu.
Shukrani, imeisha.
Mwalimu anatufaa, tutatuma ofa kwenye timu ambayo anachezea. Kama watatu bless basi hatutakuwa na kipingamizi kumsajili kwa sababu ni kipa mzuri, ni kipa ambaye yuko kwenye age ya kukua, tuna imani. Kama sio msimu huu, msimu ujao, basi kuna msimu ujao, msimu unaokuja huko anaweza akawa sehemu ya kikosi chetu kwa sababu ni golikipa mzuri sana.
Mpaka sasa mmefanya signing za wachezaji wangapi? Kwa sababu tunaambiwa huenda mpaka sasa hivi mmevutiwa na kijana Dennis Nkane kujiunga na nyinyi wana Kino Boys.
Mpaka sasa hivi siwezi kuweka wazi tumesajili wachezaji wangapi, lakini tuna imani kabla dirisha kubwa kufungwa tutakuwa tuna wachezaji wasiopungua watano ambao watakuwa wameingia kwenye timu yetu.
Dennis Nkane kujiunga na nyinyi.
Bado jina lake halipo kwenye meza yetu. First 11 ya wapi? Msimu uliopita ya KMC au? Golikipa wangu ni Ley Matampi wa Coastal Union. Namba 2 ni Abdalla Saidi Lanso
KMC.
KMC. Namba ameingia dirisha dogo. Namba 3 for me Laim Shomari KMC. Namba 4 Ibrahim Bacca. Namba 5 Juma Shemvuni KMC. Namba 6 Pasco Musa KMC. Namba 7 Ibrahim Mao KMC. Namba 8 ya Zaidi amekuwa na msimu mzuri sana, namuingiza hapo kwenye namba 8. Namba 9 tumekuwa na shida ya washambuliaji.